Mandonga tutafanya nini Mandonga
Hii unaweza kusema sio poa. Huyu ni msanii alikuwa akitumbuza kiwanja kimoja baada ya pambano la Mandonga pamoja na Shabani Kaoneka kuisha, basi akaamua kutunga wimbo na kumdedicate Mandonga huku akimlaumu kwamba tutaweka wapi sura zetu. So mambo kibao yametokea baada ya pambano lake.
Tutakwenda wapi? Tulishafanya matanuzi, tulishajisifu sana.
Pambano baina ya Habibu Pengo na mpinzani wake Mkola imeshindwa kufanyika kutokana na mpinzani kutokea ulingoni, na taarifa tulizopata kama mpinzani wako amepata maumivu, ameshindwa kutokea ulingoni. Unajisikiaje juu ya hilo kwanza?
Ani mimi hapa rais bwana kiongozi wangu anajisikia vibaya sana, nimefanya sana mazoezi, nimejiandaa kwa kutosha. Afu mtoto Saidi Mkola aliongea sana, aliongea sana. Aliongea sana Saidi Mkola, aliongea sana.
Wakati maajabu Mandonga yakiendelea na vituko vya hapa na hapa, vya hapa na pale na utani wa hapa na pale, lakini la ajabu zaidi ilitokea kwamba ya bondia ambaye itakiwa pia pigane
Ani leo nimekuja yani kiongozi kufiti katika raundi 6 asingemaliza, yani nimekuja kivingine na hasira hapa, alikuwa anaongea na hasira.
Sawa,
Na
kwenye usiku
nimekusikia.
hasira.
wa ngumi
Pengo.
Hajaumia maneno tu kiongozi, nakwambia.
jana alishindwa kutokea, na bondia mmoja alionyesha hisia kali na kutamani kulia
Hajaumia nini?
Bwana, kwanza pole sana na unahitaji kwenda kupumzika baada ya hili, bila shaka unapanga mengine muda si mrefu.
kwamba kwa nini mwenzake hajatokea, kwa sababu alikuwa anatamani sana kumuona akipigana usiku huo. Kwa hiyo mambo yalikuwa ni mengi sana usiku huo.
Pole sana.
Na hasira sana kiongozi, na hasira sana, na hasira sana.
Lakini amepata bahati mbaya mpinzani wako.
Hajaumia, sema kaongea sana, unajua mdomo sometimes si kuongeaga hatuwezagi.
Sawa. Nashukuru sana, nashukuru sana Pengo, nashukuru sana.
Kuongeaga hatuwezagi, sisi anaongea sana. Sasa mimi nimekuja nifanye kazi, hapo anasema kaumia, kaumia wapi?
Sawa.
Jana katika kupima alikuja anaongea mwenyewe katika kupima. Mimi raundi ya kwanza nataka nije kwa kupigana tu, mimi nikasema kwa ndio mchezo wangu unaufuata huo, sawa, tuje tupigane. Mimi kiongozi nimekuja kivingine yani. Nimekuja kuwasha moto yani kuanzia raundi ya kwanza mpaka ya sita.
Kuna pambano ilikuwa ifanyike kati ya Cosmas Cheka na nani pale Dar es Salaam.
Tunapigana tu bwana.
Ilishindwa kufanyika kwa sababu mpinzani aliumia siku ile ya fight. Kwa hiyo inawezekana kweli kaumia.
Hajaumia, hajaumia kiongozi, hajaumia. Jana kaja mzima, kaja mzima, anatamba kabisa.
Sawa, nashukuru sana, nashukuru sana Pengo. Unataka jioni njema bwana.
Inshallah baba.
Naam, ni Habibu Pengo huyo. Yeye aamini kama mpinzani wake ameumia.
Basi haikuishia hapo. Mandonga akizungumza na mtu mmoja kwenye simu, itabidi amkanye kwamba mpunguze maneno, swala la kupigana ngumi si swala la kitoto. Kama unaona mambo ya kitoto, basi muende nyie mkapande kwenye ulingo. Basi vituko mbalimbali vimeendelea.
Mdogo wangu, Mtengile, punguzeni maneno. Mbona mnacheka sana mimi kukandwa? Swala la kukandwa ni la kawaida katika mchezo huu, na sio kila upigana ngumi utashinda. Huu mchezo kuna kushinda na kushindwa. Huu mchezo pia kuna draw. Ni sawasawa kama nilivyokuambia kwamba unaweza ukapanga Arusha, mwisho wa siku ukaishia Kingolwira. Mchezo wa ngumi sio mwepesi kama mnavyofikiri. Kama mnaona hivi, pandeni ulingoni alafu mkakutane na shughuli. Mandonga atabaki kuwa Mandonga, Mandonga mtu kazi. Na kama nilivyokuambia, ukikaa karibu na mahakama sio kujua sheria. Hiyo ushanifahamu mdogo wangu Mtengile. Mnaongea ongea tu mkafikiri kazi hii ni rahisi. Mchezo ni mgumu sana huu. Kuna wakati ukija kichwa kichwa kuingia kinyume nyume katika geto la Popobawa. Na kama nilivyokuambia, mabondia wengine wote ni viazi. Mandonga mtu kazi.
Shabani Kaoneka, swala la kusema kwamba Mandonga nakutana naye nitampiga tena, hilo swala anatakiwa asahau.
Asahau kabisa.
Asahau kabisa yani, kwa sababu yenyewe kanibahatisha.